Nafasi nzuri, lakini tulipoanzia hivyo waliopita tunashukuru, na lakini la dhani la msingi ni kama vijana kujitokeza kuhakikisha tunawaunga mkono wale ambao tayari wameshajitokeza.
Ana vijana wamejitokeza lakini wameanguka, wale wale wamerudi tena. Hii inasema nini kwako?
Changamoto bado ni ile ile, mfumo kandamizi ndani ya vyama kwanza, ambavyo haviwapatii sapoti ya kutosha vijana. Hata pale basi walipowapatia support na kuwaruhusu kwamba nendeni basi wanachama wakawachague, mfumo kandamizi ndani ya jamii. Wewe bado mtoto, umemaliza shule juzi, utatuambia nini? Lakini pia na kila kiburi, tunakita kiburi cha uzima ambacho kimekuwa ndani ya baadhi ya vijana. Unaenda kusimama jukwaani, unaomba watu wakuchague kwa kiongozi wao, unazungumza nini? Kila kitu ambacho unawaambia ili kusudi wakuchague, nayo ni pointi kubwa ambayo imesababisha vijana wengi waweze kuanguka, lakini ni mwanzo mzuri. Mwaka huu tutaona mabadiliko, tutaona mabadiliko.
Mwaka huu tutaona mabadiliko kwa wale waliopita, si ndio?
Ni mwanzo mzuri sana, hawajaangushwa wengi.
Msechu, nataka tu unisaidie jambo moja.
Naam.
Miaka 18 mpaka nafikiri 24, 25, kwa mujibu wa mtazamo, kwa mujibu wa mazingira ya Tanzania, vijana wengi wanakuwa wako shule, wengi wako kwenye ngazi ya vyuo.
Ndio. Ndio.
Hii inaweza kuwa sababu mojawapo ya kuonekana kwamba kwa sababu vijana wengi katika umri ule tunaosema wa ujana, nusu karibu robo tatu ni wanafunzi. Inawezekana tukawafanya hata wale wengine ambao tayari washaingia kwenye weredi waonekane kwamba nao pia ni wanafunzi.
Kama ulivyochanganua mwenyewe kwamba kwa mfumo ambao ni wa miaka ya 80, walioanza shule kwenye miaka ya 80 na mwishoni mpaka kwenye miaka ya 90 katikati pale, walikuwa wanakwenda shuleni wakiwa tayari umri umeshakwenda, ndio wanaanza shule ya msingi pale. Kwa hiyo kama ulivyosema, moja kwa moja kabisa mpaka aje amalize chuo kikuu bila kusubiri au bila kuzuiwa na chochote kile kurudia au kitu kama hicho, unakuta na miaka 25 na kuendelea juu. Kwa hiyo mpaka aje tena aanze kujipanga na kuingia kwenye siasa, unakuta kwake yeye amechelewa sana. Lakini nikutie tu moyo kwamba kwa miaka ya hivi karibuni vyuo vingi vimeanza kutoa wanafunzi wa miaka 22, 23. Lakini hiyo bado hairidhishi, inabidi tufike mpaka mahali tunatoa vyuo wanafunzi wa miaka 21. Lakini tusije tukauchanganya uongozi na kuwa na degree. Tusije tukauchanganya, kwa sababu ni tofauti sana kati ya kuwa msomi na kuwa kiongozi. Japo ukiwa msomi una nafasi kubwa sana ya kuwa kiongozi mzuri.
Kwani taratibu za mtu anayegombea katika elimu anatakiwa, najua rais lazima uwe na degree
Hapana. Siwezi kusema kwamba lazima uwe na degree au uwe na, unastahili ujue kusoma na kuandika Kiingereza na Kiswahili.
Kipengele cha rais lazima uwe na degree.
Sio cha rais, na naongelea kwenye ubunge, ndio.
Wa ubunge lazima uwe na, kwa hiyo swala la mtu kwamba anasoma sio kigezo kabisa.
Kwenye ubunge lazima uwe na sio kigezo. Sio kigezo kwamba ana elimu kiasi gani.
Kitu gani kimewadondosha?
Na naomba tusiliangalie tu kwamba nini kimewadondosha, pia tuangalie kwa upande mwingine kwamba nini kimewanyanyua na wakaweza kuangusha zaidi ya wakongwe 90.
Kitu gani kimewadondosha? Naomba unijibu katika hilo kabisa.
Asante.
Kipo kama kipo, lakini kwa mtazamo wako.
Nitarudi kule kule tu kwamba mfumo.
Mfumo.
Kwa hiyo
Nani ana mawazo tofauti?
Labda kwanza na mtazamo tofauti na nini maana ya kijana. Kwanza hapo kabla sijajibu swali lako. Kijana ni mtu mwenye uwezo wa kutafsiri matakwa ya mazingira na wakati na kuendana nayo. Sasa mtu ambaye bila kujali umri, mimi naungana na mawazo ya bwana mwanasheria pale kwamba mtu anaweza akawa na miaka 80 akawa kwa mantiki ya definition yangu akawa ni kijana.
Bila kujali umri, si ndio? Ya Msechu.
Kwa maana awe na uwezo wa kutafsiri mazingira, matakwa ya mazingira, what the situation demands. Mtu ambaye anabaki kwenye mgando kama tofali, hata kama akiwa na miaka 20, hawezi kubadilika na mazingira.
Yule ataitwa nani sasa? Kwa mfano mtu ambaye hana hizo sifa alafu ana miaka 18 ama 20 au 20 na ngapi, tumweke kwenye kundi gani sasa?
Yeah, anaweza akawa ni mtoto au ni tunaweza tukaweka kwenye either ni mtoto au
Mtoto au
kwa namna yote ile kijana, of course.
yoyote yule.
Sasa nasema hivi.
Anaweza kuwa yoyote yule. Bado inabidi tumalize hilo kwa sababu wapo watu wanaokusikiliza na wanaokutazama wanataka kujua wao hawana hizo sifa wakae wapi.
Yeah. Okay, ngoja niweke hivi.